Najua nilikuwa nimewaambia sitarudiana na huyo mtu, nikawaambia ndio mtu mubaya kabisa duniani,
God have mercy upon us.
Lakini amesema pole, amesema pole. Anajua mahali muko mnasema, oh, wewe utamalizwa na huyo mtu. Najua hivyo mtasengenya, najua mtasema, oh, tutaachana tena. Basi sawa tu, narudi briefly briefly, ndio nijipange kutoka, sababu wewe ukikuwa na mtu na akupeleke mahali kama hapa, akutoe kwa nyumba akupeleke mahali kama hapa, hapa ni Rio, next to Signature Mall hapa, akupeleke mtulie hapa kwa hii garden, ama muingie kwa hii room. Mnaona hapa mkiingia kwa hii room, ninataka kukuashua kwamba hiyo msamaha itakubalika. Mombasa Road tu, rahisi kabisa. Few minutes from the airport, kama unatoka mbali una relax hapa, au sio? Welcome to Rio. Unanipigia simu nakosa kushika, immediately unaanza kunipigia na namba mpya. Najua ni wewe, najua ni wewe, so sishiki pia hiyo, sawa? So nipe hata 2 hours upige na mpya, nitashika, sawa? Hii mambo ya ati unanipigia immediately alafu nikishika unaniambia mbona ushiki yangu, mbona nini hiyo? Wewe acha hiyo maneno bwana. Mwingine tulikuwa tumepanga mambo ya weekend kwa sababu ni mrefu, amepata gari yangu parking hapa Rio, ananipigia, nimemwambia niko Mombasa, ananiuliza na mbona gari imezimwa saa hii? Mbona anasikiza hadi engine. Wacheni hiyo mchezo, eh? But haina shida, nimeshampea form ya weekend akuja atulie hapa Rio next to Signature Mall. Niliwaambia usikwame Mombasa Road, kuja utulie hapa, eh, rooms ziko safi sana, ukuje mkuje na mtu wako ama ukuje peke yako ama mkuje na familia, mtokeni kwa hiyo nyumba kidogo, mpumzike hapa na mambo inakuwa ni nzuri kabisa. Kwa hivyo karibuni sana Rio, ukuje utulie, au sio? Si utafanya kawaida. Na wewe siku hizi nini unachafua mifupa zako. Hebu kuja na hii. Eh, napenda mifupa zako. Yule jamaa anachafua. So utafanyaje? Hizo mifupa yako nazo utajifunga kando peke yake.
Okay.
Alafu hii nyama utaifunga kando. Kuna vile nataka kulisha umbwa, ni za umbwa, eh?
Oh.
Sawa sawa. Alafu kachumvi juu. Unarusha kachumvi kwa juu, eh?
Umbwa.
Sawa. Hmm?
Bro, hatuwezi enda tu mahali tukule tu yani, tukule tu yani na tutoke. Ni umbwa gani hii kila time umbwa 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 umbwa?
Kidogo utaweka roughage tu nini tumboga, eh, utuweke kando tumboga, eh, kando na kapilipili pia, sawa. Ah, sisahau toothpick. Ule jamaa last time alipeana mifupa zangu na nimtumie, nilikuwa naheshimu. Nimerealize kwa hii maisha kama hauna pesa huwezi pata pesa. Pesa hii kama una pesa hii maisha huwezi pata pesa, eh? That is why ukisota unasotanga kabisa, eh? Nzi zinaanza kukufuata. Mm? Kwa hivyo ukitumia pesa bakishanga kidogo ya kuita pesa zingine, sawa? That is why watu walikuwa na madeni zako hawakulipi kabisa kama umesota. Mmoja ya kulipa, wengine wanataka kukujaza pesa. Sasa hiyo upuzi sijui inatoka yaani unaweza sota na watu wako na pesa yako wanangoja upate pesa ndio walete pesa, eh? Hiyo ni siri tu nimewaibia, kwa umebakisha kapesa kidogo. That is why nakwambia kwa hiyo pesa yote umesave kwa maisha yako, toa tu 100,000 nikupee shamba karibu na Nairobi, baki na pesa, sawa. Hiyo ingine utalipea pole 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 pole. Hapa ni Juja Farm. Size ya hii plot ni 50 by 100. Yeah, na mimi nakupea tu na 1.2 million Kenya shillings, unanipea 100,000, hizo zingine unalipa polepole, ndio ubaki na pesa usisote, au sio? Karibu sana Juja Farm Gardens Phase 2, invest. Nishukuru baadaye, si saa hii, thank me later. Saa hii usinishukuru, thank me later ukishamaliza hiyo, au sio? Kila mtu kwa hii dunia ako na rafiki mwenye uwezi muamini mbele ya watu, hmm? Kwa sababu mmetulia hivi na watu unaheshimu, ashaanza kutoa maneno ya aibu na ako tu hivyo. Kuna watu tu ukiona anataka kuongea, siongee saa hii, sawa wewe. Kuna marafiki zako ukimwona na mtu unaheshimu lazima umtoe hapo. Ulikuwa unaenda unamwona, hey, acha tienda na yeye kwanza. Kuna watu huwezi.
Kama mimi jana nimetulia hapa na familia hapa kwa hii garden. Hapa ni Rio next to Signature Mall. Niliwaambia hii ndio best place ya kurelax. Ukipita Mombasa Road ukikwama, unakuja unalala hapa, una room safi. So nimerelax hapa na familia. Si best yangu amekuja na ile mdomo. Ati hey bro, wasichana watakuua wewe. Mamangu anashangaa, ala ala, inabidi umwambie tutaongea hizo. Sawa. Ah, guys, niwakaribisha sana. Hapa ni Rio. Niwakumbushe tu the best place ku relax katikati ya Signature Mall na Total Petrol Station ndani ya Mombasa Road. The best place ku relax. Ukitaka kukaa for long ama umekwama tu Mombasa Road unataka kutulia hapa upumzike, tuko na rooms hatari hatari sana, si ndio? Kuja urelax hapa, lakini usikuje na huyo beste, sawa? Usikuje na yeye, au sio? Karibu Rio.
Tumechelewa. Sijui tuharakishe ama tu.
Kwa sawa?
Tuishe.
Eh?
Twende tu.
Nini sasa umeanza mood swings sasa? Iko umeipata?
Hapa tu.
Hawa watoto wa estate yani, dirisha tu ikifunguliwa kidogo amesharusha vitu huku ndani.
Surely.
Hiyo ni ya kurushwa.
Pia hizi sandals zimerushwa. Hizi sandals ziko hapa za madem.
Masando. Niliambia Mike yani wacha kuacha vitu hapa.
Hii ni ya madem. Hii ni ya madem. Mike hawezi jipaka Rexona ya madem.
Si tunaweza mpigia?
Na si umpigie?
Mimi unadhani tunaweza mpigia tu usikie.
Hii Rexona pia ni ya madem.
Yeah, acha si nimepiga, acha tu tumeweka loudspeaker, acha. Mike,
Unajua nikiona simu yako najuanga ni kesi. I hope si kesi sahi.
Kesi ya nini?
Tuongelee hata invest. Unajua tu zile kesi zako za madem.
Wewe. Niko na my wife hapa eh.
Eh.
Hizi vitu zako za mademu uliacha hapa jana.
Vitu gani tena? The last time kuona nawe ilikuwa lini?
Eh, sinakwambia we ni kama unisikii, niko na my wife hapa.
Eh.
Sijui kama unanielewa, niko na my wife hapa kwa gari. Kuna hizi vitu roll-on hapa na viatu za dem uliacha jana.
Unajua pia mimi niko na wife yangu hapa sasa. On my end niko na wife yangu. I'm married. You know I'm newly married.
Eh, angalia message. Niko sure huyo amelewa.
Amelewa aje?
Nipiga, nikwambia. Mike, umeona message?
Eh, nimeona bro. Pole pole pole. Hii kitu yote ilikuwa surprise.
Amen.
Hiyo package umeona kwa hiyo gari ilikuwa mama.
Ehe. Oh.
Nilikuwa nataka kumpiga surprise.
Yes.
Juu aliona deodorant yangu ya Rexona kwa nyumba akaniambia iko na scent poa.
Kwani kuna ya men?
Eh, kuna ya men. Sasa nikamwambia sasa kuna ladies pia ina last 72 hours. Unajua mara mingi yeye kwa field. Unajua ako kwa engineering na kwa field mara mingi anaweza toka Monday kuja Tuesday.
Yes.
Na nikaona ina last 72 hours, nikaona itakuwa poa sana kwake. Hiyo umeona imeandikwa motion sense, inamaanisha hata ukitembea, hata ukikimbia the whole day, hautakuwa na hiyo harufu fulani na hutanuka jasho. Unaona? So ina kukeep too fresh the whole day. Eh.
Nitashikia mama pia, unajua alikuwa amenichukulia vibaya. Na pia nishikia yangu kwa sababu unajua jasho ilikuwa ishani announce.
Ah, sikubali jasho ku announce bro, vitu zimebadilika. Hey, otherwise
Ah, mimi niko shukran sana.
Tumepoteana bana. Nafikiria the last time tulionana ilikuwa 6 months ago. Ilikuwa January ama ni December?
Si jana tena?
Yaani mtu tu wewe unateseka tu mahali huko, unakula shida zako polepole. Watu wanasema wanapenda vile we unachezanga chini. Ati tunapenda Tom anakulanga tu pesa yake kama amenyamaza, ajionyeshi. Kumbe ni shida zako unakula kama ume ati napenda mambo ya Dan. Dan maisha yake anakuanga ameicheza chini. Ni juu hakuna kitu ya kucheza juu, hakuna. Tuko hapa tuna launch project ya Malaa. By the way nawakumbusha nilikuwa unaona hapa next ndio nilikuwa nawapea ile project ya 2 million. Was it 2 million? 2 million. Na immediately hapo next kidogo Ndio nakuletea project ya 1.5 million. Unaongea na Dan na mambo inakuwa nzuri, si ndio? Ndani ya Malaa, karibu sana, invest Kangundo Road with 1.5 million Kenya shillings na uko na shamba moja hatari kabisa.
Only.
Si ndio? Only, si ndio? Na unakula tu shamba yako kama umetulia, watu hawajui, sawa?